Kwa hii nafasi, Mr. Speaker, leo sina maneno mingi, nataka tu tuongee tu kitu moja peke yake. Unajua, mimi niliwaambia hapa, William Ruto kutolewa kwa presidency itakuwa ngumu kama kuvuta paka kwa gunia. Na niliwaambia hapa, mimi niliwaambia, mimi nilishajipanga, wacha Ruto ile tambili. Lakini mali ambayo tutapigana nayo, tutapigana kwa governor, senator, MCA, women rep na wabunge. Hapa kuna vacant. Hapo tutauana, haki ya Mungu siwadanganyi. Lakini Ruto weenda tu. Hauna competitor because Rigathi Gachagua amelewa. Nani? Kalonzo Musyoka ana msimamo. Kwanza hana pesa. Ukiangalia hiyo group ingine hakuna. So saa hii unaona wanalia Malala ni Sangwenya, my friend. Malala ndio chief agent wa Sangwenya. Huyo mtu hakuna mali ambaye atakuja kuwa leader Kenya hii. Amekula Uhuru Kenyatta, amedamp. Amekula Ruto, amedamp. Sasa hii amekula Gachagua, anadamp Gachagua. Malala hata next week hatakuwa hapo. Alafu mnakuja kupiga kelele hapa tio UDA, sijui manini, DCP. My friend Kinyungu, mujipange na DCP yenu. Hiyo chama itaanguka bure. Hata viti ambavyo mtakuja kupata Kenya hii ni kutoka Central Kenya peke yake. Na kama ni mingi itakuwa tano ndio tutawaachia, msibaki bure. Nataka niambie Kenya hii, my friend. Nyinyi wa Kenya, haswa Wajaluo na Waluhya, tuache kudanganywa na hao wakora hao wa Kikuyu. Msidanganywe na mimi nashangaa Mluhya na Mjaluo ati mnapigana ati tunafuata nani? Ati Sifuna. Sifuna kwanza alioa juzi. Sifuna hawezi peleka pale president. Waluhya na Wajaluo wacheni kurudi nyuma. Sisi Wajaluo tuliamua tuwasupport nyinyi pale president 2032. Alafu mmeanza ujinga. Tutawapanga tena. Tutawapanga. Waluhya mkae kwa nyumba moja, mtafute mtu mmoja bwana. Mwache ujinga mko kwa kichwa yenu hapo. Lazima Waluhya ufuate mtu mmoja pale pale Waluyani. Kama mwezi toa candidate pale Uluyani, tutawapangia. Ati mbana Bukusu, sijui mara Maragoli, sijui mara Bunyore, sijui mara, kwani nyinyi mko na kabila ngapi Kenya hii? Saa hii tulishaamua. Waluhya walizama na Wajaluo sana. Toka tupate independent. Mluhya amesoma na Mjaluo. Wajaluo wameamua kurudisha mkono kwa Waluhya tupate president. Na William Ruto alisema 2032 ata make sure atatoa candidate moja kutoka Luyani ama Nyanza tukue nini? President. Lakini mimi nataka niwaambie hapa. Mimi nataka niwaambie hapa. My friend, mimi nataka niwaambie hapa.
Bwana engineer, wewe mzee uko na swali ama uko na? Just come forward.
Mzee ana maswali. Mzee ana swali.
Nikipata ukibeba mdomo hapo.
Tulia, tulia. Tulia kwanza. Watu wanaweza time bwana. Leo niko na wisdom.
Engineer, I'm so sorry for you.
Eh? No, thank you.
Why say sorry for you? Someone learned, an engineer who can bring up a structure like that one. You are abusing lawyers like me. Okay, my question is, why is it that here in Kenya, you normally have a candidate on a ballot? Why do you come for us and you know we are stupid? Answer me.
Unajua, mumesikia bala ambayo nimeita Mluhya ni stupid? Ngoja. Ngoja kidogo. Mumesikia nimesema Mluhya ni stupid? Mzee, wewe najua wewe ni Muganda. Wacha kukuja kuingilia vitu za Waluhya. Wacha niongee mambo ya Waluhya because mamangu ni Mluhya. Mamangu ni Mluhya, bibi yangu ni Mluhya. Lazima nitetee Waluhya. Na kama muwezi rudi nyuma Waluhya, my friend, mimi nitakuja pale Western, nitawapanga. Hatuwezi kubali Waluhya wanaruhusa president ndio hii. Na Mluhya akipata, Mjaluo amepata. Alafu bado ati kuna wengine wachawi wachache wanakuja kupigania sisi. Hatutakubali. 2027 tutasimama na 2032, lazima tusupport Mluhya kwa president Kenya hii. Na kama mutaki, haki ya Mungu wale mtahama.